Ndugu wadau wa michezo, viongozi wa serikali na wageni waalikwa, nataka nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema leo na kutuwezesha kukutana hapa jijini Dar es Salaam maalum kwa ajili ya tukio la kihistoria la kuzindua kamati ya kitaifa ya maandalizi ya mashindano ya CHAN 2024 na mashindano ya soka la Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2027. Lakini kama ambavyo mnafahamu, wadau wenzangu wa michezo, nchi hii tumepita katika hatua mbalimbali, na pia kwenye sekta ya michezo tumepita katika hatua mbalimbali. Sisiti kusema sasa tumefikia hatua muhimu ambayo inahitaji kukusanya nguvu kwa pamoja tuweze kufika kule ambako wenzetu wamefika. Nataka nitumie nafasi hii pia kushukuru uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Hassan Mwinyi kwa kusimamia, kuelekeza, lakini wao wenyewe kuonyesha nia ya dhati ya kuendeleza michezo hapa nchini. Moja kati ya michezo ambayo sasa tumeona mabadiliko makubwa ya kimaendeleo ni mpira wa miguu. Leo hii tunakutana hapa kama nilivyosema kwa kazi moja tu kubwa ya kuzindua kamati yetu, lakini pia kuanza kazi ya kuhamasisha Watanzania wote kwa ajili ya maandalizi ya mashindano haya ya CHAN 2024 yatakayofanyika mwaka huu kuanzia mwezi Septemba, lakini na mashindano ya AFCON 2027 ambayo yatafanyika mwaka 2027. Malengo yetu ni kwamba mashindano haya yote mawili yafanyike kwa mafanikio makubwa. Ndugu wadau wa michezo, nataka nianze kuzipongeza wizara zetu za Utamaduni, Sanaa na Michezo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini mabaraza yetu ya michezo BMT na BMZ, mashirikisho ya mpira wa miguu TFF na ZFF kwa juhudi kubwa ambazo wameendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba soka la nchi yetu Tanzania linazidi kupanda viwango na kufikia hatua ambayo sasa tumeweza kuonekana pia kwenye ramani ya dunia. Sote tunatambua kwamba ligi ya Tanzania iko kwenye viwango vya juu na wakati wote tumeendelea kupanda juu, na sasa tuko nafasi ya 5 barani Afrika kwa maendeleo yake na namna ambavyo wapenzi wa mchezo huu wameendelea kuongezeka siku hadi siku. Ndugu wageni waalikwa, tukio la leo la uzinduzi wa kamati hii ya kitaifa ya wadau linafuatiliwa na Watanzania wote, lakini pia viongozi wetu wa juu wa nchi, na mimi nimekuja na salamu kutoka kwao kwenu wadau, na salamu hizi ni za heri na baraka, lakini za kuwatakia mipango mizuri ya maandalizi ya michezo hii ili iweze kupata mafanikio. Na nianze kuleta salamu kwenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasalimia sana. Pia Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na amenituma kuleta salamu kwenu, pokeeni salamu zenu. Viongozi hawa wawili kwa pamoja, kwanza wanapongeza wizara, shirikisho yote, mashirikisho yote mawili, lakini pia wadau wakiwemo wadhamini wa michezo, Wachezaji wenyewe, wanahabari, kwa kuendelea kuinyanyua Tanzania na kufahamika kwa ngazi ya bara Afrika na duniani kote. Lakini pia viongozi hawa wawili wanayo matarajio ya kuona kwamba maendeleo ya soka hapa nchini yanazidi kupanda na ikiwezekana kile kiwango cha namba 5 kipande zaidi, tuende kushika nafasi za juu, na hili linawezekana. Na mimi naungana nao viongozi hawa wawili hakika kuwapongeza viongozi wa wizara zote mbili, mashirikisho ya mpira wa miguu, wadau wa mpira wa miguu kwa namna ambavyo naona mnavyojitokeza na kusimamia maendeleo ya mpira wa miguu hapa nchini. Na ushahidi kati ya haya ni ongezeko la hamasa kwa wapenzi wanaopenda mpira wa miguu, lakini pia ongezeko la wadhamini wanaojitoa kwa kuchangia vilabu ili kuimarisha vilabu vyao na hatimaye kupata wachezaji bora hapa nchini. Tunapoelekea kwenye maandalizi haya, wote mnafahamu kwamba nchi yetu iliingia kwenye ushawishi na taasisi mbalimbali za kimataifa kuhakikisha kuwa taifa letu linapata nafasi muhimu kama hii. Viongozi wa juu, waheshimiwa marais, makamu wa rais, waziri mkuu na timu yake, tumeendelea kufanya mazungumzo ya pamoja ya kindugu na viongozi wa maeneo haya, lakini watendaji wetu kwenye mashirikisho ya mpira wa miguu wameendelea kufanya kazi kubwa ya kuimarisha mahusiano na taasisi za kimataifa zinazoshughulikia mpira wa miguu, na hatimaye taasisi hizo kuona kwamba Tanzania ina uwezo wa kuongoza au kusimamia, kuendesha, lakini kuweza kusimamia mashindano haya kwenye maeneo yao. Ushawishi huu ambao pia umewezesha kuifikia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Baada ya kuwa wamekaa pamoja, wakaamua kuleta timu ya kuja kufanya ukaguzi kuona kama je, nchi yetu inaweza kuwa ndo wasimamizi wa mashindano haya. Na maelezo mazuri yametolewa na mtendaji mkuu wa Baraza la Michezo Tanzania. Timu imekuja, wamepita, wameangalia vigezo vyote na wamegundua kwamba tunaweza. Kwa kuwa mashindano haya makubwa, ilikulazimu tushirikiane Tanzania, Kenya na Uganda kuweza kuwa ndio wenyeji wa mashindano haya. Sisi kama Tanzania tunayo nafasi yetu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki au ndani ya nchi hizi tatu kufanya maandalizi ya awali. Sifa tunayo, uwezo tunayo, na dhamira ipo ya kuhakikisha kwamba tunakuwa wenyeji wa mashindano haya. Na kwa dhamira hii sisi kama Tanzania tumeanza sasa kujipanga kuhakikisha kuwa mashindano haya yanafanyika kwa mafanikio makubwa, kwa lengo kwanza kufanikisha mashindano hayo kufanyika kwa weledi, lakini mbili, kufungua fursa nyingine za kupata mashindano mengine zaidi, lakini tatu, haya mashindano yana faida kwetu nchini. Leo tunapokutana hapa kwa ajili ya kuunda kamati, na jukumu langu kubwa siku ya leo ni kuja kuzindua kamati. Kamati ambayo tayari tarehe 6 mwezi Mei ilishatamkwa na mawaziri wetu. Sasa ili iweze kufanya kazi yake lazima izinduliwe. Na katika kuandaa mashindano haya, nchi zote zimepewa majukumu. Majukumu ambayo watoa majukumu haya wana uhakika kwamba sisi tunao uwezo. Moja, tujiandae kwa kuwa na viwanja. Lakini mbili, lazima tujiandae kwa utoaji huduma wa sekta nyingine zote.
Tatu, ni lazima tujiandae kuhakikisha kwa sisi wenyewe wa Tanzania tunanufaika na uwepo wa mashindano haya. Na mimi nataka niwahakikishie serikali zenu zote mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tulishajiweka vizuri katika kuandaa miundombinu inayochangia kuwa na sifa ya kupata kuwa wenyeji wa mashindano haya. Tulishakuwa na viwanja vya awali vyenye ubora wa hali ya juu wa kimataifa ambavyo leo vimeweza kupata sifa ya awali ya kupata kuwa wenyeji wa mashindano haya. Tumejiandaa kwenye miundombinu ya usafirishaji, barabara, njia za reli, maji, kuhakikisha kwamba wakati wote mtu yote anapotaka kusafiri kwenda popote anaweza kwenda pamoja na njia ya anga. Tanzania tumejiimarisha. Lakini pia tumejiimarisha kwenye huduma za malazi. Tunazo hoteli za nyota 5, nyota 4 zenye hadhi ya kulala wageni wa kimataifa, ziko pande zote mbili, na sisi tumejiweka vizuri. Usafirishaji wa ndani sasa, kama ambavyo mnaona, tuna ndege za kutosha na tuna viwanja karibu mikoa yote nchini, bado mikoa mitatu tu, na kazi hiyo inaendelea. Tuna treni ya mwendokasi yenye uwezo wa kusafirisha abiria, na kufikia mwaka 2027 treni hii tuna uhakika itakuwa imefika hata Tabora, na kwa hiyo tutakuwa tunaweza kuwapeleka abiria wetu mpaka Tabora na kuwaleta hapa kwa kasi, na ikiwezekana, namna ambavyo tunasimamia, tuna uwezo wa kufika mpaka Mwanza, kwa sababu ujenzi wa Mwanza kuja mpaka Tabora unaendelea. Lakini pia usafirishaji wa njia ya maji kwenye maziwa yetu yote, kuna meli za usafirishaji zipo, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika meli inatengenezwa, Ziwa Nyasa tatu tushazindua meli tatu, lakini kuunganisha bara na visiwani tuna boti za kutosha tena za kisasa, zile ambazo pia zinatumika pia kuna VVIP wanaweza kutumia. Kwa hiyo kwenye maeneo haya nako tumejiweka vizuri. Lakini hata hivyo, serikali yetu tumeanza kujiandaa kwa kuongeza viwanja. Tunajenga viwanja vingine Arusha, kazi ya ujenzi imeanza, tunatarajia kuanza wakati wote Dodoma, lakini pia eneo la Fumba Zanzibar, wakati wote ule ujenzi unaweza kuanza. Hivi ni viwanja vya nyongeza mbali ya viwanja ambavyo tunavyo New Amaan Abeid Karume Stadium, lakini pia Benjamin Mkapa na viwanja ambavyo pia tunaendelea kuongeza ambavyo pia vitatumika, na tunatarajia kufanya ukarabati wa viwanja kadhaa ambavyo pia tutavitaja hapa.